Katika MSHIKEMSHIKE viwanjani usiku huu, Emmanuel Okwi afunguka kuhusu mbio za kiatu cha dhahabu, ampa shavu kubwa nahodha wake John Raphael Bocco.
Mchezaji ambaye ana uzoefu, ni striker mzuri sana, ni mtu ambaye mimi namkubali siku zote na anajua hilo.
Hamisi Mcha awaonyesha Azam FC upendo wa mamba ambaye humla mtu huku akitoa machozi.
Hamis Mcha jaza na mimina kule na gonga gol!
Ukitoka klabu nyingine, klabu moja kwenda nyingine, unapokutana nayo ukiwafunga lazima uombe hata samahani.
Ni wasaa wa MSHIKEMSHIKE viwanjani kuweza kufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo sehemu mbalimbali nje ya mipaka na ndani ya mipaka ya Tanzania. Hisani kubwa ikiwa ni ya maji ya kunywa hai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Mimi ni Hasheem Ibwe, nikukaribishe sana kuanzia sasa mpaka ambako tutakuwa tukihitimisha makala hii ya michezo ya MSHIKEMSHIKE viwanjani. Na tuanzie moja kwa moja hapa nyumbani Tanzania katika mfululizo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Nahodha wa Azam FC Himid Mao amelalamikia hali ya uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani ambao waliutumia jioni ya leo dhidi ya Ruvu Shooting, akisema uliwafanya washindwe kucheza kama walivyojiandaa mazoezini na kujikuta wakicheza kwa ajili ya kumaliza muda. Akizungumza mara baada ya kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa wenyeji wao, Mao maarufu kama Ninja amesema pamoja na sababu nyingine, uwanja ulikuwa na nafasi yake kwenye kipigo chao. Wakati Mao akilalamikia uwanja, mfungaji wa bao la kwanza la Ruvu Shooting Hamis Mcha maarufu kama Viali ambaye amejiunga na timu hiyo mwanzoni mwa msimu huu akitokea Azam FC ameomba radhi mashabiki wa timu yake ya zamani kwa kuwafunga kwa sababu bado yupo Ruvu Shooting kikazi.
Unajua Azam ni waajiri wangu wa zamani. Si unajua tena ki football ndio inavyokuwa, yani popote pale ukitoka klabu nyingine, klabu moja kwenda nyingine, unapokutana nayo ukiwafunga lazima, kama umetoka kwa uzuri, kwa roho safi bila kinyongo, lazima uombe hata samahani. Ni mambo ya mpira, inatokezea vitu kama hivyo.
Timu yako sasa inapanda nafasi tatu za juu, inatoka katika nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 7 na mnajiweka vizuri kutokoshuka daraja katika msimu unaokuja, mtaendelea na ligi. Hilo nalo unalitazamaje kwa ujumla?
Hilo ndo lengo letu, pia na mikakati ili timu tuweze kuibakisha na tufike nafasi hata 5 au 4 za juu.
Kwanza tunakubali matokeo ni ya mpira, tunawapongeza wapinzani wetu. Lakini kwa mtu yote ambaye anajua mpira na ameangalia mpira, hata condition ya uwanja kusema kweli ilikuwa nzuri, lakini siwezi kusema hiyo ndio kisingizio cha sisi kupoteza game. Tumpoteza game, ni matokeo ya mpira, tutaangalia nini kilichopo mbele yetu. Kama umeona hali ya uwanja, kwa hiyo chochote unachojaribu unajaribu sana, cha msingi ni kuweka tu nguvu ya kupambana, lakini hamna chochote cha kiufundi kinaweza kufanyika ndani.
Katika mchezo huu ambao awali ilikuwa ufanyike siku ya jana lakini ukaahirishwa kutokana na mvua kubwa iliyoharibu hali ya uwanja, Ruvu Shooting walipata mabao yao katika kila kipindi, Hamisi Mcha akiwa ni miongoni mwa waliofunga, huku mlinzi Agri Morris akionyeshwa kadi nyekundu kutokana na utovu wa nidhamu.
Hamis Mcha jaza na mimina kule la gonga gol! Bao la kwanza kwa upande wa timu ya Ruvu Shooting. Hamisi Mcha Viali anawaadhibu waajili wake wa zamani kwa mpira wa adhabu pembezoni kidogo tu kutokea kwenye ukingo wa mita 18 na unaamsha hoi hoi vifijo na ndelemo kwa mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting. Hamisi Mcha Viali. Hii ndio ilikuwa kadi ya kwanza ya njano aliyoonyeshwa Agrey Ambrose Morris. Hii ndio ilikuwa kadi ya kwanza ya njano aliyoonyeshwa Agrey Ambrose Morris. Anapita bado anakwenda. Goal! Jahazi la timu ya Azam FC linazidi kuzama. Jahazi la Azam FC linazidi kuzama. Ruvu Shooting wakiwa nyumbani wanatakata bao la pili. Bao la pili kwa upande wa timu ya Ruvu Shooting.
Nyota wa klabu ya Simba Emmanuel Okwi amefanya mahojiano ya kipekee na Azam Sports na kuelezea mambo mengi kuhusu yeye binafsi na ushirikiano wake na wachezaji wenzie katika kuipatia matokeo chanya timu yao ya Simba. Katika mahojiano hayo, Okwi ameelezea kuhusu mbio za ubingwa pamoja na harakati zake za kuwania kiatu chake cha kwanza cha dhahabu tangu alipoanza kucheza soka katika ardhi ya Tanzania mwaka 2009. Kwa hayo ameelezea kuhusu mbio za ubingwa kwa ujumla.
Kwanza ukiangalia, mimi nadhani kwamba ligi msimu huu imekuwa na upinzani mkubwa sana. Yanga na Azam ni timu ambazo zimekuwa zikichukua ubingwa miaka ya nyuma na ni timu ambazo tunaziheshimu, zina wachezaji wazuri, wachezaji wazoefu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi sioni kwamba ndio tuna nafasi nzuri kama Simba, sasa hivi tupo juu ya kileleni, lakini bado game zipo nyingi na Yanga ni timu ambayo ina upinzani mkubwa sana na sisi ni watani wa jadi. Kwa hiyo mtu yeyote akifanya mistake yoyote kitu kinaweza kikabadilika.
Mohamed Hussein.
Mchezo unaofuata Simba na Yanga, huo ndo naona kila mtu anasema aidha Simba ama Yanga, kila mtu anakufa, na huo ndo hapo itakuwa ndo siku ya kutangaza kilele. Kwenu ninyi Simba mbakiza mchezo mmoja tu na Tanzania Prisons, wakati Yanga ikitoka kucheza mchezo wa kimataifa, basi mnakwenda kukutana hapo Simba na Yanga. Mchezo huu unautazama kwa jicho gani?
Mi kwanza ningependa nitazame mchezo wa Tanzania Prisons ambayo tunacheza nao Jumatatu wiki ijayo, lakini hata hivyo mchezo wa Yanga lazima uwe kwenye mawazo yetu sisi kama wachezaji na viongozi, kwa sababu ni mchezo ambayo ni mkubwa sana na ni mchezo ambayo ni tunacheza na watani wetu.
Okwi, Okwi, Okwi!
Kwa hivi sasa unaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwenye ufungaji. Pengine tuambie ndoto zako zikoje au mawazo yako yanafikiria nini kuhakikisha kwamba unatetea nafasi hii na mpaka unatusua na kuweza kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Nadhani mpaka sasa hivi mambo yanaenda vizuri, nipo juu kwa nini, bado nawazidi wenzangu magoli, lakini sio kitu ambacho kinaweza nikanifanya nifikirie kwanza, kwa sababu mi kwanza nataka kuisaidia timu yangu na kuhakikisha timu yangu inafanya vizuri zaidi, na inapotokea mimi kama striker kazi yangu ni kuifungia timu yangu magoli, nikifunga inakuwa vizuri zaidi, lakini kwanza mimi naweka timu yangu mbele kwa sababu ndio kitu ambacho mimi kimenileta hapa.
Mpinzani wako John Bocco unamzungumziaje, na wote mko katika nafasi moja na katika klabu moja?
Bocco naye nahodha wa Simba.
Bocco ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye ana uzoefu, ni striker mzuri sana, ni mtu ambaye mimi namkubali siku zote na anajua hilo, mimi nishamwambia sana. Lakini Bocco ni mtu pia ambaye ni mzuri sana, ambayo tunakuwa tunatengenezeana nafasi. Sisi hatuangalii nani atakuwa mfungaji bora, wala tunaangalia nani yupo kwenye nafasi nzuri zaidi kuisaidia timu. Na jana kwenye game tulivyocheza na Mbeya City, alinifuata akaniambia ikitokea nafasi ukapata penati utapiga wewe, kwa sababu wewe upo kwenye nafasi nzuri sana zaidi ya kuchukua ufungaji bora. Kwa hiyo ukiangalia tupo na teamwork zaidi na ni kitu ambacho kinatusaidia mpaka sasa hivi, kwa sababu sisi tunaangalia timu kwanza alafu ndo tunaangalia individual.
Ya Emmanuel Okwi alidanganya kama vile anataka kutoa pasi kwa Mohamed Hussein, lakini
Ema, nikuulize swali la kizushi. Watu wengi wanasema Emmanuel Okwi amekuwa akipata nafasi kwenye viwanja vizuri, kwa maana ya uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, na pengine hata kama ikitokea kwenye uwanja kama wa Azam Complex, lakini kwenye viwanja vya huku mikoani wanasema upati nafasi. Weka wazi hili neno likoje?
Kama ninavyosema, kazi ya striker yote ni kufunga magoli, na inapotokea nafasi kupata kufunga nitafunga, na nikipata nafasi mkoani nitafunga tu. Ni jinsi ya tu ya mchezo ambayo inatokea. Sometimes mimi sipendi sana kusingizia viwanja kwamba ni vibovu, kwa sababu timu zote zinakuwa zinachezea kwenye viwanja vya hivyo. Kwa hiyo ni nafasi tu ambazo zinakuwa sometimes hazipatikani.
Mshambuliaji wa Lipuli ya Iringa Adam Salamba amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Salamba ametoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzie wawili Salum Kimenya wa Prison na kipa wa Azam Mwadini Ali. Katika mwezi Machi, Salamba alionyesha uwezo mkubwa na kuisaidia timu yake kupata mafanikio akifunga mabao matatu, ambako Lipuli ilicheza michezo mitatu ikishinda miwili na kutoka sare mchezo mmoja, wakipanda kwa nafasi moja kutoka nafasi ya 8 hadi ya 7. Wachezaji wengine ambao tayari wameshashinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi VPL msimu huu ni nyota Emmanuel Okwi na beki wa Singida United Shafik Batambuze, sambamba na mshambuliaji wa Yanga Chola Obrey Chirwa. Wengine ni kiungo wa Singida United Mudathir Yahya Abbas, mshambuliaji wa Mbao FC Habib Kiombo, mshambuliaji wa Simba John Raphael Bocco na kiungo wa Yanga Papi Shishimbi. Waandaaji wa mbio za Mbeya Tulia Marathon wamemtambulisha nyota wa klabu ya Simba Emmanuel Okwi kama balozi wao kuelekea mbio hizo zitakazofanyika Mei 6 mwaka huu kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Hassan Ngoma, mmoja wa mabalozi, amesema wamemwongeza Okwi kwenye timu yao kwa sababu jina lake katika jamii linaakisi umuhimu wa mashindano hayo, jambo ambalo hata Okwi mwenyewe amekiri kwamba limemhamasisha kukubali kuwa balozi.
Mbeya Tulia Marathon lengo lake ni kusaidia, kwa sababu fedha ambazo huwa zikipatikana kutokana na kiwango kidogo cha ushiriki ambacho kinatolewa ni kusaidia kwenye eneo la afya na elimu, na imekuwa ikifanyika hivyo kwa miaka yote, na mwaka huu lengo ni hilo hilo. Kwa hiyo ili kupata washiriki wengi zaidi, wachangiaji wengi zaidi, wafuatiliaji wengi zaidi, tumeamua kuongeza nguvu kwa kupata ambassadors, ambapo mmoja wao atakuwa ni Bwana Emmanuel Okwi ambaye ni mchezaji wa Simba Sports Club.
Wameniona kwamba kama mtu ambayo nafaa kuwa balozi. Nashukuru sana. Na mimi nilipopata hii nini, nilivyoalikwa na nikapewa nafasi ya kuwa balozi, niliona kama opportunity kubwa sana kujaribu kufikia watu wengi zaidi ambayo wapo kwa ajili ya kusaidia foundation kama hivi. Na mimi nimekuwa siku nyingi nikiwa nakimbia uwanjani, nafanya kazi yangu kama mchezaji wa mpira, lakini nimefurahi sana kupata hiyo opportunity kuja kushiriki kwenye marathon na to hope that itafikia watu wengi zaidi na kusaidia watu wengi ambao labda inahitaji kufanya impact kwenye maisha yao positively.
Chama cha riadha wilaya ya Serengeti mkoani Mara bado kinakabiliwa na changamoto mbalimbali kwa wanariadha wake katika kushiriki mashindano ya riadha kwenye mkoa wa Simiyu yanayotarajiwa kuanza Aprili 14 mwaka huu. Mwenyekiti wa chama hicho Hussein Matembo amesema wanariadha watano kutoka wilayani humo wanatarajiwa kushiriki mashindano hayo kabla ya kuelekea Karatu katika mashindano mengine yatakayofanyika Aprili 21.
Kwa kweli changamoto zipo mpaka kufikia sasa tunavyozungumza. Natoka kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Serengeti kwa ajili ya kutafuta usafiri utakaowezesha kwa ajili ya kuwapeleka wanariadha hao Simiyu, lakini mpaka sasa asilimia 100% bado haijaeleweka kwamba mkurugenzi amesema magari yote yaliyopo ni mabovu na vile vile halmashauri haina pesa hasa mafuta, na ni lazima tushiriki hayo mashindano, iwe isiwe, lazima tushiriki kwa sababu mkuu wetu wa wilaya pamoja na dasi ambaye ni katibu wake, kwa kweli kwa ushirikiano wao wanapenda michezo na tunaamini hili watalisimamia kwa hali na mali, na hatimaye tunaweza kufanikisha kwa ajili ya kuwapeleka hao vijana kabla hatujaenda mashindano ya tarehe 21 atakayofanyika mjini Karatu.
Timu ya Biashara United ya Mara inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2018-19 inatarajia kuanza mazoezi kwa wachezaji waliopandisha timu hiyo Aprili 20 mwaka huu, ikiwa ni maandalizi ya michuano mbalimbali ya kirafiki ya kuitangaza timu hiyo katika wilaya zote za mkoa wa Mara. Meneja wa timu hiyo Aman Josia ameieleza Azam Sports mikakati ya timu hiyo katika kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika ligi kuu.
Na hawa wachezaji kwanza, then baada ya wiki mbili tatu tutakaribisha trial kwa wachezaji wapya. Sasa kama kutakuwa na wachezaji watakao kuwa wametoka Premier League au ligi zozote zile za ushindani kuja kutafuta nafasi, tutajikuta sasa hawa ambao tunachuana nao tayari hawa na wenyewe wameshagain kitu fulani. Kwa hiyo itakuwa ni mfululizo wa mazoezi yetu. Baada kama ya mwezi mmoja tutakuwa na mechi za kirafiki katika wilaya zetu. Tutakuwa na mechi za kirafiki kwa sababu ya kuifanya timu yetu hii sasa ni timu ya mkoa. Kwa hiyo tunahitaji kutembelea kila wilaya. Baada ya hizo mechi za ndani tutakuwa na mechi za kirafiki za nje, kwa maana tuna timu tayari. Sisi jiografia ya mkoa wetu iko jirani na nchi ya Kenya, na pale tumekuwa na marafiki, tumekuwa na uhusiano mzuri na timu kama Sony Sugar, Tusker. Tutacheza hizo mechi za kirafiki. Kipindi zoezi hilo likiendelea, nafikiri uwanja pia utakuwa umekaribia kwenye kukamilika. Kwa hiyo tutakuwa na mechi ambazo pia kabla ya season za kuzindua uwanja wetu. Kwa hiyo tutaita timu rafiki kama 3-4 za Premier League ambazo zitakuja kucheza hapa kwa nia ya kuzindua uwanja wetu.
Taarifa hiyo kutoka kule mkoani Mara inatuhitimishia makala hii ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani katika siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu ambako tunahitimisha makala hii. Nitoe shukrani pia za dhati kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa haya ambao wametuweka hapa kwa takriban dakika 30. Ndani ya Azam Sports 2 wakati huu utaendelea kumomoreka na viwanjani, lakini ndani ya Azam 2 mambo ni Jamairaja. Mimi ni Hasheem Ibwe nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.